Ombi hilo limetolewa na wananchi wa mtaa wa Mageuzi ambapo wamesema wana hofu kubwa ya kupatwa na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, ambapo wameiomba serikali kuona namna ya kuwasaidia gari la kuondosha taka pamoja na uboreshaji wa mitaro katika mtaa huo.
Taka nyingi zinatupwa hapo, na zikitupwa hapo manake wakati wa masika mvua zinakuja nyingi zinakusanya, zikisha kusanya manake zinashindwa kwa kuelekea. Pia zikisha mvua ikiendelea kunyesha ikiwa kubwa, manake yale maji yanatawanyika. Wakati mwingine kuna mfereji hapo kati, utakuta hata watoto wanashindwa kuvuka kwa sababu maji yanakuwa yamezidi. Nachoomba kwa serikali kwamba tunaomba tupatiwe hata gari kwa ajili ya kutupia taka.
Na huu mtaro kiukweli watu wamefanya kuwa ni dampo la takataka, kila uchafu wa kila aina watu wanatupa humu. Sasa serikali tunaomba muangalie, muone mnafanyaje, muone mnatusaidiaje. Kama kuna uwezekano msitishe, maana kifuku kinakaribia, mvua zinaanza kunyesha. Kwa hiyo hizi takataka zikachanganyana na maji, lazima kuna magonjwa yatatokea, magonjwa mbalimbali.
Kikweli ilikuwa ni changamoto, wananchi wengi wamegeuza ni eneo la kutupa taka ovyo. Hii inaweza kusababisha matatizo mengi sana kwa jamii, ikiwemo labda magonjwa yasiyoeleweka yanatokea wapi, kumbe chanzo inawezekana hata huu mtaro ukawepo, maana takataka nyingi sana zimekuwa zikitupwa eneo hili. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wa Mageuzi. Ombi langu mimi kwa serikali ni kwamba kama kuna uwezekano ili likaangaliwa kwa upande wa pili zaidi, ni nini kifanyike, labda kwa kupitia viongozi wetu watambue kwamba uchafu umekithiri katika eneo hili.
Kwa upande wake, mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Mageuzi Alinanuswe Mwaipeta ameiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na uboreshaji wa mitaro katika mtaa huo ili kuondokana na madhara yatakayojitokeza wakati wa masika.
Sehemu ya kuhifadhi taka hatuna, na isitoshe kwamba gari liliahidiwa kwamba litakuwa linapita sehemu husika hatulioni, na huu mtaro na watoa shaka wananchi wa eneo husika kwamba barabara inavyoendelea kulimwa, barabara kuu, serikali imeahidi kwamba itatengeneza, itarekebisha, kuboresha vizuri, tengeneza mtaro utaendelea, utatengeneza ukaboresha vizuri.